Na mtazamaji, karibu tuweze kukujuza taarifa hizo kwa kina. Kumbuka unaweza kuzipata mbashara pale Facebook na @Sarafin_Robi. Mwenzangu wa ishara ni Lucy Mwaura, nami ni Sarafina Robi. Na mtazamaji, tukianza ni kuwa ibada ya wafu ya aliyekuwa waziri Simon Nyachae ilitoa fursa kwa viongozi kumsifia kuwa mzalendo aliyejitolea kuboresha historia ya taifa hili. Rais Uhuru Kenyatta alimtaja marehemu Nyachae kuwa mzalendo wa Kenya na mtu mashuhuri katika historia ya taifa hili. Nyachae alifariki akiwa na umri wa miaka 88 baada ya kuugua kwa muda mrefu.
Marafiki, familia, maafisa wa serikali na viongozi wa kisiasa walikutana katika kanisa la Maxwell Adventist jijini Nairobi kwa ibada ya wafu ya marehemu Simeon Nyachae aliyefariki tarehe 1 mwezi huu.
A good man leaves an inheritance to his children's children. A good man leaves an inheritance to his grandchildren.
Familia yake ikimtaja kama baba aliyejitolea kuwaleta pamoja.
Despite his very busy schedule, balancing his business and public service, I'm grateful that at home he would ensure that he made time for us.
Thank you for all your love, unconditional love. Thank you for your support. Thank you for your tolerance.
One consistent thing Dad would always say, everything is in God's hands. And he would never forget to thank God.
Kwenye rambirambi zake zilizosomwa na waziri wa afya Mutahi Kagwe, Rais Uhuru Kenyatta alimtaja Nyachae kama mzalendo wa kweli atakayekumbukwa katika historia ya Kenya.
Mzee served the people of Kenya with diligence and devotion in different capacities, including that of cabinet minister, chief secretary, legislator of consequence, and prominent businessman. Kenya is undoubtedly better for having Mzee Nyachae.
Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga alikumbuka jinsi walivyokuwa wakicheka na Nyachae ambaye alimtaja kuwa rafiki wa karibu.
We walk together, freedom from hunger. And I remember one time, as we were approaching Waiyaki Way, I started getting cramps. And Mzee Mathenge and Simon came to my aid to help me to stretch up so that I could finish the walk.
Viongozi waliohudumu pamoja na Nyachae serikalini wakimtaja kama mlezi wa kutajika.
A very thorough individual, very professional in approach, very candid, fearless.
Very strong personality, a go-getter. At no time for anything that he didn't consider professional.
I knew him as a very competent and tough public administrator. However, even as tough as he was, he had a lot of compassion.
In everything except biology, I am Mzee Nyachae's son. Probably two-thirds of the impact he had in my life cannot actually be verbalized.
Nyachae was an institution unto himself, a bundle of bravery, a genius in analyzing issues quickly and making decisions.
Marehemu Simeon Nyachae atakumbukwa kama mzalendo aliyejitolea kuboresha historia ya taifa hili. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Safin Achi.